Naam, mtazamaji wa Bongo 9, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa, na leo nimekuandalia listi ya timu ambazo zimeweza kufunga magoli mengi zaidi katika hatua ya makundi ya CAF Champions League baada ya kuchezeka mechi takribani tano katika kila grupu, mechi tano kwa kila timu.
CAF Champions League Hii.
E bwana, namba moja inashikiliwa na wababe kabisa hawa wa soka kutoka kule nchini Misri, timu ambayo iliweza kushinda ubingwa wa CAF Champions League msimu uliopita, Pyramid. Wao wana magoli 11, na namba mbili inaweza kushikiliwa na timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri, vivyo hivyo wao wameweza kushinda magoli 8, na kama tunavyojua hii ni timu ambayo yupo katika grupu moja na timu ya Yanga ya hapa nchini Tanzania. Lakini namba tatu inashikiliwa na wababe wa soka kutoka kule nchini Sudani ambao kwa sasa wanashiriki ligi kuu ya pale nchini Rwanda, Al Hilal Omdurman. Wao wameweza kufunga magoli takribani 8. Na namba nne inashikiliwa na Mamelodi Sundowns ya kule nchini South Africa ambao hawa wameweza kufunga chuma saba katika hatua hii ya makundi. Na namba tano inashikiliwa na MC Alger ya kule nchini Algeria ambao hao wamefunga magoli takriban matano katika mechi tano ambazo wameweza kuzicheza. Na namba sita inashikiliwa na RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, timu ambayo iliingia fainali ya kombe la shirikisho na timu ya hapa nyumbani Simba Sports Club, wao wana magoli matano. Na namba saba inashikiliwa na Stade de Malien, wao wakiwa na magoli matano, lakini kibindoni wana pointi 11. Ni moja kati ya timu ambazo zimeleta surprise katika mashindano ya klabu bingwa ya mwaka huu, na hivi tunavyozungumza basi wameweza kufuzu hatua ya robo fainali. Namba nane hapa unamkuta Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, wao wakiwa na magoli yao manne na wakishika umwisho katika grupu lao ambalo linaongozwa na Stade de Malien. Namba tisa unakutana na Esperance de Tunis kutoka kule Tunisia, wao wakiwa na magoli yao manne kibindoni. Namba 10 kuna Saint Lupopo kutoka kule nchini Kongo, wao na wao wana magoli manne. Namba 11 yupo AS FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco, wao wana magoli matatu. Hii ni timu mojawapo ambayo ipo katika grupu moja na timu ya Yanga ya hapa nchini Tanzania. Na namba 12 basi inashikiliwa na Atletico Petro de Luanda, wao wakiwa na chuma tatu kibindoni. Namba 13 inashikiliwa na Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia, wao wakiwa na chuma tatu pia kibindoni.
Group B.
Namba 14 hapa tunakutana na wananchi ya Young Africans, wao wakiwa na magoli mawili tu katika hatua hii ya makundi katika kombe la CAF Champions League.
Scorer.